Our God and our Father in heaven,
Tunakushukuru sana kwa jioni hii ya leo,
we thank you very much for this evening
kwa kuwa umetupatia nafasi njema
because you have given us another opportunity
ya kuweza kushuhudia ukuu wako.
to come and give testimony for what you have done to us.
Asante Bwana, tunaomba haya katika jina la Yesu, amen.
Thanks God, we are praying this in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen. Nina ushuhuda mfupi kuhusiana na maisha yangu.
I have a short testimony about my life.
Ushuhuda kuhusiana na masuala ya kiimani.
It's a testimony about faith.
Kwa hakika mimi sikuzaliwa katika imani hii ya Kiadventista.
I was not born as an Adventist.
Nilikuwa siamini kama ninavyoamini leo.
I was not believing the way I'm believing today.
Nilikuwa siamini haya ambayo leo tunajifunza na kuyaamini.
I was not believing what we are learning today and believing it.
Nikiwa kijana mdogo wa miaka karibia, baada ya kumaliza tu shule ya msingi nadhani,
When I completed my primary level,
viongozi wangu wa kanisa la awali
my leaders, my early leaders,
walipendekeza jina langu kwenda kusomea ukatekista.
they chose my name to go to be a catechist.
Na kwa muda huo jina langu lilipita na taratibu zikawa zinafanyika.
And for that moment, my name was mentioned, and also the preliminaries were done.
Lakini jambo la ajabu lilipata kutokea katika wakati huo.
There was something which happened in that moment.
Nikapata wito mwingine kutoka kwa rafiki yangu ambaye nilitakiwa kusafiri kwenda katika mkoa wa mbali zaidi,
That I got a call from my friend whom I was to travel to very far in another region,
kutoka Tanga hadi Njombe, Iringa kule.
from Tanga to Njombe.
Huko nikakutana na imani ya Kiadventista.
I met the Adventist belief.
Nilikuwa sijapata kusikia habari hizo,
I had never heard about it.
kwa hiyo yalikuwa ni mambo mageni kwangu.
Therefore, it was a new thing to me.
Moyo wangu ulikuwa na mashaka mengi na maswali mengi.
My heart was having so many worries and so many questions.
Basi rafiki zangu walinitafutia vitabu vya kuweza kusoma.
Therefore, my friends, I was given books. I had books to read.
Nakumbuka kitabu walichonipatia kilikuwa kitabu cha Mchungaji Nyagori, Homa ya Dunia.
One of the books which I was given was for, the author was Nyagori.
Katika kusoma katika hicho kitabu niliona tofauti ya vile ninavyoamini na wanavyoamini Waadventista wa Sabato.
After reading that book, I knew how the way I'm believing and also the way Adventists, Seventh-day Adventists are believing.
Naweza kusema maombi yangu yalijibiwa kwa sababu wakati moyo wangu ukisukwasukwa na mafundisho yale,
I can say that my answers, my worries, also my questions were answered.
nilikuwa nikirudi katika chumba cha kulala ninaomba kwamba Mungu, ikiwa hii ndio imani ya kweli, nionyeshe upesi.
I was used to go in my room and also I was asking God, if it is a true belief, may you show me.
Naweza kushuhudia kwamba katika majibu ambayo yalikuwa yakijibiwa haraka yalikuwa ni yale.
I can tell you that one of the prayers which was answered was that one.
Ni vigumu kushuhudia jambo moja moja kwa sababu ya muda,
It is tough or hard to give testimony to everything that was done because of time.
lakini nataka kushuhudia kwamba mojawapo ya jambo ambalo niliamini
But I want to believe that one of the things that I believed,
ni kwamba siku ya Jumamosi ndio siku ya Sabato.
that the seventh day is the Sabbath day.
Na ilikuwaje basi?
How was it?
Ni kwamba Injili ilishuhudia kwamba siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi baada ya kusoma kitabu kile cha Homa ya Dunia,
After reading the book of
Homa ya Dunia.
the Fever of the World,
Na katika kitabu kile alinipeleka moja moja katika Injili ya Luka,
and from that book I got the message from the book of Luke.
na nikaona katika kitabu cha Luka kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa.
And I saw in the book of Luke that Jesus died on Friday.
Na siku ya Ijumaa kwa kule kwetu wa Katoliki tunasema ni siku ya Ijumaa Kuu.
On Friday, as Catholic, we say it was
Ijumaa Kuu.
a special Friday.
Basi ikiwa ni hivyo basi kwamba Ijumaa ilikuwa ni Ijumaa Kuu,
Therefore, if it is so that it's a special Friday,
na Biblia inasema kuna wanawake waliojiandaa pale kwa ajili ya kwenda kuupaka mwili wa Yesu mafuta,
and the Bible says that there were people who prepared to go to put oil on body oil to the body of Jesus.
lakini inaonekana walishindwa kwa sababu siku ya Sabato ilikuwa ikiingia.
They knew that it was the Sabbath day which was about to start.
Basi walishindwa kufanya hivyo, ina maana siku iliyofuata ilikuwa ni ya Sabato.
They failed to do so because the next day was the Sabbath day.
Lakini pia tunajifunza ya kwamba siku
But also we learned
ya tatu Yesu alifufuka.
that on the third day Jesus was arose.
Na Biblia inasema kwamba ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma.
And the Bible is telling us that it was the first day of a week.
Kwa hiyo mashaka yangu kwamba siku ya kuabudu ni ipi yalifutwa.
So my worry to ask about which day was to worship was erased.
Hapo mwanzo nilisema kwamba ninayo mengi ya kushuhudia,
Then in the beginning I said I have many things to testify,
lakini kwa sababu ya muda nitaishia katika jambo hili moja.
but because of time I shall end up on this one.
Basi Mungu awabariki wote kwa kunisikiliza.
May God bless you for listening me.
Amen.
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 Nimwalike mwenyekiti wangu apate kuomba.
Let me welcome my chair person to pray. Let's pray. Our Almighty Father, thank you very much for this evening you have given us. Thanks for the testimony that you have given us for your servant to believe that the seventh day is the Sabbath day. Help us to keep it holy as you are requiring us to keep it. In the name of Jesus Christ we pray. Amen.